Na Duale uko hapo natuambia SHA inafanya kazi. Inafanya wapi kazi? Hata maji peke yake hamjalipia Mbagathi. Hata vitanda hazina shiti. Vitanda hazina shiti. Mpaka wangoje mgonjwa azalie mtoto pale chini. Ndio mnatuambia oh, mmekuja too late. Masaa mawili ukishughulikia tu kulipa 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 kuanzia saa 1 mpaka saa 4, wakati mtoto amezaliwa amekufa, na mtoto alionekana ako in danger sign. Naenda kuwasalimu katika jina la Yesu. Nimewasalimia hivyo kwa sababu wakati president wetu aliapishwa akakula kiapo, alisema akiweka Biblia chini atatufanyia kazi. Mpaka saa hii mimi sijaelewa kazi ya president ni nini. Tuliwekewa SHA. Imagine leo imenikujia mimi mwenyewe. Nimepeleka mtoto pale Mbagathi hospitalini, naambiwa SHA haifanyi kazi usiku, inafanya kazi mchana. Mpaka evidence ndio hizi zote. Evidence ndio hizi, pesa zenye tumelipa more than 10,000. Na huyu mtoto anafanya na company. Company inamkata shilingi 3,000 kila mwezi. Na hiyo company inaitwa Noru. Na huyu mtoto anafanya pale Kenyatta KMTC. Wale watu wanalipa pesa kwa SHA. Lakini tunaambiwa ati SHA haifanyi usiku. Tumeng'ang'ana usiku wote mpaka tumepoteza mtoto akiwa tumboni mwa mama yake. Tunang'ang'ana kwanza, lipa lipa lipa. Kazi yao ilikuwa ni kulipa lipa lipa. At the last minute tumemaliza kulipa, hakuna sasa dirisha tutaingia. Mtoto anazaliwa tu pale chini, ni damu inamwagika. Lakini kwa upande wa pesa tumeshughulikiwa haraka. Enda lipa, ona daktari huyu, enda lipa na tunalipa, enda lipa na tunalipa. Hatukufikiria kwanza tuko na SHA, sababu tulijua, tuliambiwa mara ya kwanza SHA haifanyi usiku. Mimi nataka nikuulize Mr. President, hii SHA yenye haifanyi usiku inafanya mchana ni SHA aina gani? Unajua kuna mahali mnatukosea. Wakati mtu anaenda kulipa hata hiyo usiku, pesa inaingia haraka sana, lakini kutoka haiwezi toka. Hizi makaratasi zote nataka Mr. Duale, nakuja kwa ofisi yako, nataka uniambie hiyo SHA yenye naambia watu kila mara. Duale, unifungulie mlango. Duale, ruhusu security wako wanifungulie hiyo gate. Nataka niingie kwa ofisi yako, nataka hizi pesa urudishe. Hii sio mchezo. Hii si mchezo. Tumepoteza mtoto usiku wa kuamkia leo pale Mbagathi. Mbagathi kitanda hakina sheet, hakina blanketi. Mbagathi hakuna maji. Mtoto wa watu amelalia damu, hakuna maji. Mpaka imebidi tubadilishane manguo, tununue nguo barabarani aende naye nyumbani ndio tukatafute maji. Na Duale uko hapo natuambia SHA inafanya kazi. Inafanya wapi kazi? Hata maji peke yake hamjalipia Mbagathi. Hata vitanda hazina shiti. Vitanda hazina shiti. Mpaka wangoje mgonjwa azalie mtoto pale chini, Ndio mnatuambia oh, mmekuja too late. Masaa mawili ukishughulikia tu kulipa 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 kuanzia saa 1 mpaka saa 4, wakati mtoto amezaliwa amekufa, na mtoto alionekana ako in danger signs kutoka pale Kibra Eagle Hospital, na wakampatia referral ya haraka sana. Kukuja Mbagathi, amemaliza Mbagathi masaa 5 na ni usiku, tunaambiwa SHA haifanyi. Tumekimbizana na pesa hizi. Pesa Mr. Duale, hizi pesa ni lazima urudishe. Wacha kudanganya Wakenya. Wacha kudanganya Wakenya. Alafu inafika mahali unasema ati kama hana ID hatahudumiwa. Hana ID na ameregister na ID. Kwani namba ID haiwezi fanya kazi? Ati mpaka tena turudi nyumbani ID ndio waweke kwa system ndio asaidiwe. Duale, ni nini mbaya na wewe? Sijui kama president unanisikia. Na kuna wakati ulisimama ukasema ulipewa sword ya kuongoza Wakenya. Na ukauliza vizuri, kwani nilipewa panga ya kufanya nini?
Ilikuwa ya kuchonga viazi. Kweli tunaona unatuchonga. Unatuchonga vizuri sana. Hizi pesa zinalipa mpaka kwa eCitizen. Hizi pesa haziwezi ibiwa hata na daktari. Hizi pesa haziwezi ibiwa mpaka na social worker. Hizi pesa zinatolewa na wewe na Duale. Tunataka tujue hii pesa za SHA zinaenda wapi. Always nikisimama hapa kwa bunge naulizanga watu SHA haifanyi. Naambiwa oh, kama hujaregister SHA haiwezi fanya. Wacha hiyo ya kutoregister. Huyu msichana anafanya na company. Company inamlipia 3,000 kila mwezi. Hizo pesa 3,000 zimeenda wapi? Tunadai hizo pesa. Mr. President, tunadai hizi pesa. Na sio sisi peke yetu. Kuna wagonjwa wanahangaika pale hospitalini. Mbagathi chenye tumeona, na hata mimi mwenyewe last month nimekuwa pale. Nilichukuliwa pesa, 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 pesa. The last minute hakuna madawa. Hizi vitu zote tumetumwa madawa nje. Na Duale anasema madawa iko hospitalini. Ruto anasema alitoa watu wote wenye kupora wananchi pale KEMSA, sasa hii hospitali ziko na dawa. Nataka nikwambie hizi ni madawa hizi. Hizi ni madawa hizi. Hapa tumemaliza karibu 10,000 na kila mwezi inaenda 3,000, tatu, tatu, tatu. Duale, President, kina Murkomen, watu wa security, sijui watu wa nini. Nataka niwaambie tunataka pesa hizo. La sio hivyo, wewe ni president wa one term. Hiyo uongo yako haitakupeleka mahali. Umetuchosha. Yaani mimi huwa natetea Wakenya. Wakenya wenzangu huwa wananishangilia. Lakini sijui ni Mungu ni mzuri ama ni mwema, imenikujia life head on. Ni mimi sasa ndio imeangukia. Sijui ni kwa nini Mungu amekuwa na kisababu mimi niangukiwe, SHA haifanyi kazi. Alafu tena nikaongezewa SHA haifanyi kazi usiku. Na hii ni mara ya pili nikiona. Nataka Mr. President tafadhali mtoke penye mko. Hebu mnalala usingizi. Na hapo nyuma hatukuwa tunaruhusiwa ma CS kwenda kufanya siasa. Raundi hii ofisi ya President Ruto, jamani, ma CS ndio wako juu ya gari. Kwa nini na struggle? Kwa nini na struggle? Tulikuwa tunafikiria ikifika wakati kama hii, kusema kweli, vitu zako zitakuwa zina flow. Vitu zako zitakuwa zina flow. President, ni nini mbaya? Rudi nyuma uangalie ulijikwaa wapi, uliangukia wapi, ulikosea wapi wa Kenya, ukaombe msamaha. Kwa sababu hii machozi ya kina mama kama mimi hivi usiku yote sijalala, nahangaika nikizurura hospitalini, na wewe unalala ati unalala State House. Wacha nikwambie, sikuombee ukufe saa hii. Sikuombee ukufe saa hii. Nataka uishi. Nataka uishi. Siku moja nitakuja kukusalimia hapo penye huko, nikwambie nishafika. Asanteni.